Usipochukua utawala wa akili yako, utatawaliwa na mazingira yako. Usipochukua utawala wa akili yako, watu wengine watatawala hiyo akili yako na itakuwa kwa wema wako. Usipochukua utawala wa akili, utaongozwa na mazingira, na ukiongozwa na mazingira yako, it does not sound good. Ina maana mazingira yakiwa vizuri uko vizuri, mazingira yakiharibika ya mazingira kama kuna amani amani, unajihisi uko sawa. Mazingira yakijawa na hofu, mambo yako ndivyo sivyo, chali. Mashujaa katika ulimwengu si kwamba hawakutani na mambo magumu ama changamoto, matatizo, ila wamejua namna ya kuchukua utawala wa akili zao ili akili zao ziwe juu ya mazingira. Tunapokuwa na akili ambayo iko juu ya mazingira, watu wengine wanakosa nguvu ya kukutawala, hata mifumo mingine inakosa nguvu ya kukutawala. Katika hii dunia, usipoweza kuchukua utawala wa akili yako, wengine watatake advantage, watakutawala. Si unaelewa? Yaani kuna watu wanakucontrol wewe uangalie nini asubuhi, usikilize nini, ujisikieje. Yaani they control your moods, they control your feelings. Yaani wanatawala mwitikio wako, hisia zako, ujisikieje. Kuna vitu vingi unavyovifanya. Wewe jiangalie, jikague ratiba yako, kagua ratiba zako kila siku. Utagundua sio maisha ambayo umeyachagua kuyaishi. You are controlled, unatawaliwa na mazingira, yani huna namna, si umeelewa? Na nyingine umezifanya kuwa tabia zako za kawaida, kwa mfano kuscroll kila wakati kwenye simu, si umeelewa? Kufuatilia, unabadilisha clip moja mpaka ya kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sio vibaya kuwa kwenye social media, lakini kuna namna fulani akili yako imekamatwa katika namna ambayo you are just wasting your time, yani unapoteza tu muda wako. Alafu usipojua kutawala akili yako, mazingira yanakutawala kiasi kwamba kuna watu watajua namna ya wabonyeze batani gani ili kupata reaction yako. Si umeelewa? Kuna watu wanajua namna ya kubonyeza button. Nilikuwa nafanya kazi mahali fulani. Kuna jamaa huyo ni manipulator. Ni manipulator. Yaani kuna namna akiongea na wewe lazima utakasirika. Sasa baada ya kuelewa namna ambavyo napaswa kutoka kwenye kureact tu, kuitikia mambo bila kufikiri na kuchukua utawala wa akili katika maamuzi yangu, basi alivyojaribu kunimanipulate mimi nikawa namsoma. Unakuwa unawasoma kama kwenye kitabu tu. Yaani wakijitokeza manipulators yao, wewe unawasoma kama kitabu yani. Umeelewa? Na hakuna kitu kinachomkera manipulator kama umjue yeye ni manipulator bila kumtaja, yani without announcing. Yani reaction zako tu hapo zimemfunua, najiona ni yeye ni mtu wa namna gani. That's danger. Hiyo sehemu bwana, kuna hiyo siku nilikutana na huyo manipulator huyo. Jamaa mmoja ana kicheko fulani ambacho it's not real. Si umeelewa? Sasa alinifanyia kitu fulani ili ajitafutie mamlaka juu yangu, mimi nikamjua. Kwa hiyo nikafanya mchezo kama mchezo wake ambao anaufanya. Sasa alibaki na ile hasira kifuani mwake. Kesho yake sasa akawa na mtu mwingine, ile sehemu ambayo mimi nilikuwa naye, mimi na yeye, akaanza kuniletea yale mambo yake ya manipulation. Nikatengeneza namna ile manipulation yake ikamrudia yeye mwenyewe pasipo kujibishana naye. Si unaelewa? What happened ni nini? Alivyokuja huyo jamaa mwingine, huyo jamaa mwingine yeye sio master, bado hajajua namna ya kutawala akili yake. Alivyokaa na yule jamaa walipigana. Si unaelewa? Walipigana kwa sababu huyo jamaa huyo anajua namna ya kupress your button. Alafu ukipigana naye sasa, sio kwamba wewe ndio umewin. Ukipigana naye yeye kwake ndio chakula. Yani yeye ni kama hawa manipulators, they are like zombies yani. They enjoy drama, they enjoy drama. Kwa hiyo unayeumia ni wewe. Baada ya kupambana pale, mmebishana, mmeshikana mashati, nani mmevuna mashati, mmeshikana. Baada ya pale wewe unajiona energy yako iko chini. Why? Si unaelewa? Mwenzako hata ajali, yani hata ashtuki. Sasa ili Hiyo nimetoa tu mfano mmoja. Kwenye maisha haya kuna mambo mengi ambayo yana place your button. Kuna a lot of things that place your button. Lazima uweze kuchukua utawala wa akili yako. Natengeneza jamii ya watu ambao wanachukua utawala wa akili. Natengeneza jamii ya watu ambao wanakuwa masters, watu ambao wanaenda kuchukua utawala wa akili zao. Sio watu wanaoishi kwa lawama au kusifia sifia pasipo sababu kama kwenye nchi zetu hizi, au kukosoa kosoa tu ovyo ovyo. Hakuna mambo yatabadilika. Mambo hayawezi kubadilika kwa kukosoa. Mambo yanabadilika kwa kuchukua utawala wa akili. Ulimwengu wako wa nje ni matokeo ya ulimwengu wako wa ndani. Kama unataka kubadilisha hali, badilisha hali iliyo ndani yako kwanza. Change you from inside first, then your world will change. Badilika wewe kutokea ndani yako, na ndio maisha yako nje yatabadilika. So, karibu kwenye hii safari, mtumbwi wa washindi, mahali pa kubadilisha hatima. Hawa watu manipulators hawa ni hatari. Manipulators hatari sana. Kuna sehemu moja nilikuwa nafanya kazi ya packaging. Sasa mimi nilipokuwa mgeni hiyo sehemu, walichokifanya wakaniweka sehemu ambayo ni kama ya kunitesa, kunikomoa, pagumu, yani sehemu kazi ya watu watatu napewa mtu mmoja ya kufanya. Yani unaona mwili wote unavunjika, kazi ya mwili, si unaelewa? So then baadaye nikapambana na hiyo hali, nikavuka, nikatoka hapo. Siku nyingine nikawa kuna mahali nilikuwa, alafu kwa kuna shughuli fulani ambayo sio ngumu sana, ni ya kawaida, sio nyepesi wala sio ngumu, ya kawaida. Basi huyo jamaa huyo manipulator anajifanyaga mwema sana huyo. Anajifanyaga mwema sana lakini hana wema. Kuwa makini sana watu, anapenda kukuchekea chekea, anajifanya kama anakujali, kama anakupa favors, kama anakupa favors hivi. Basi akaanza kuniuliza, kwa sababu ile ya kwanza alinisikia nilikuwa nasema, hii sio kazi, ni adhabu hii. Basi baadaye akaja akaniambia, hii ni nini? Basi kuna mahali fulani nilikuwa nimeshika box hivi. Kama anafanya utani, alafu kuna watu wengine wako pale. Ah, hii ndio kazi? Hii ni nini? Hii ni nini? Ananiambia ili niseme kwamba hii ndio kazi, ile haikuwa kazi. Mimi nikamwambia hii ni box, nimeshika box hapa. This is box. Sio kama umeelewa. Hakuendelea kunithubutu kuniboo. These people, kama unabeba nuru fulani ndani yako, you have the light inside of you, utakutana na manipulators, watakuchokoza nuru yako kwa sababu wanataka kufeed kwenye hiyo energy yako. Kwa lazima ujue kuchukua utawala wa akili yako, ujifunze kuwa master. Yeah, na ndio maana hata mazoezi unayoyafanya, feeling good na nini, yote yanaenda kukusaidia kumaster your emotions. Hisia zako, usiongozwe na mazingira yako. Hata maumivu waga nasema pia, hata maumivu. Maumivu ni factor. Ina sehemu mbili, maumivu yana factor ya nje na sababu za nje na sababu za ndani. Lakini kinacho control maumivu sio nje, kinacho control maumivu ni ndani. So lazima ukubali kuanza safari ya kujifunza. Kwa nafanya coaching, nafanya mentorship, nafanya guidance. Kama unapenda kujoin my programs, my groups, healing groups, unakaribishwa. Unataka kufanya session ya mtu mmoja kwa mmoja, kuna hali unapitia kwenye maisha yako ya kuumiza, kuwa confused, unataka uponyaji, tafute. I am the son of Zwangendaba, Awakened Giant. Alafu nimechagua furaha, si unaelewa? Kwa sababu kuwa na furaha ni uchaguzi kwenye maisha. Yaani chochote ambacho unakipata kwenye maisha yako ni uchaguzi, you choose. Mimi nimechagua furaha. Sijui wewe.